Tumechangiza michango yetu, tuna biashara yetu tunaifanya kwa sababu ya michango.
Ya michango.
Ya, mwanamke kama mwanamke ambaye ana watoto na ananyonyesha analea, hawezi kukaa kitako tu bila biashara yoyote ya kumwendeleza. Yeah.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Let's go. Kama kawaida, kama kawa, hii hapa ni Sadi TV, niite Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, exclusive interview nimeamua nizunguke maana leo ni sikukuu ya kina mama ulimwenguni na leo nimekutana na kina mama ambao ni washawasha. Imenibidi nipige nao mastori kwa sababu nisikae kinyonge na nisikuache kinyonge mwanamemba wa Sadi TV upate kufahamu kilichoendelea kwenye siku ya leo ambayo ni sikukuu ya kina mama. Subscribe wewe kwanza kupata update zetu, atupoi atubowi. Tuondoke duniani chao. Nianze upande wako. Just shikamoo.
Marhaba, tuko vizuri, yako sawa.
Unaendeleaje? Mambo mengine yakoje? Kwa majina unaitwa nani? Kwanza majina halisi.
Kwa majina naitwa Feza Mos Francine.
Feza Mos Francine.
Yeah.
Mama nani?
Mama Eliza, Mama Alfonso, Mama Simoni Ramadhani.
Ya, mama wenye watoto wangapi?
Mama mwenye watoto watatu, Mama Batrwa.
Au siongera sana.
Asante sana.
Siku ya leo unaionaje kwanza siku ya kina mama?
Yaani siku ya leo ni furaha, sijui nikwambie aje. Ni furaha kwangu tele tele na natamani tukeshe.
Ah, unatamani tukeshe?
Yeah.
Kwa nini sasa?
Yaani kwa shupa shupa ya wakina mama ya washawasha.
Washawasha.
Yeah.
Au sio? Hivi washawasha inamaanisha nini?
Yaani washawasha yetu ni kikundi bora kinachoimilisha wakina mama wawe pamoja, kuendeleza biashara pia na majukumu mengine.
Au sio?
Ndio.
Hii hapa ni shughuli ya ngapi toka ingia kwenye kikundi cha washawasha?
Kwa upande wangu mimi ni shughuli ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Au sio?
Ngaliki mgeni.
Kwa hivyo una muda gani kwenye kikundi cha washawasha?
Na miezi 3.
Miezi 3.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Umependeza pia.
Asante sana.
Neno moja basi kwa shughuli ya leo.
Neno yangu kwa shughuli ya leo, nawatakia wakina mama wote wa duniani wawe na amani, wawe na furaha na wawe na maisha marefu. Ndiyo, kwa kukutana na hapa kwa kikundi cha washawasha.
Cha washawasha.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Wacha nizidi kupiga hatua, nizidi kusogea, niongee na kina mama wa washawasha. Wamependeza bana. Hii hapa ni Sadi TV. Shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ngazia Elia.
Ngazia Elia. Mama nani?
Mama Chance.
Mama Chance. Hongera sana.
Asante.
Vipi siku ya leo unaionaje kwanza?
Siku ya leo najihisi furaha sana.
Ya, unajihisi furaha sana. Una kipi cha kuongea kuhusiana na siku ya leo? Ana neno kuongea kwa yani furaha imezidi mpaka ameshindwa cha kuongea.
Furaha imepita kusikia.
Kuzidi kiasi.
Kuzidi kiasi.
Au sio? Bana, akina mama wana furaha kubwa sana. Yaani mpaka anashindwa hata kuongea. Wacha niongee na mama. Mama vipi? Vipi?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Kadete.
Kadete, tugeuke hivi maana kamera ikuone fresh. Hapa si anaonekana good hapa? Au sio? Mama nani vile?
Mama Ibra.
Mama Ibra. Hongera sana.
Asante.
Mama wenye watoto wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo mtoto wako ni Ibra tu peke yake. Wewe ni kama nani kwenye kundi ya washawasha?
Mimi ni mmoja kundi wa washawasha.
Yeah. Wewe ni mwanamemba kawaida tu basi. Au sio? Una kipi cha kuongea kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo mimi na furaha sana, nimeenjoy sana jamani. Na furaha sana.
Umeenjoy sana.
Yaani.
Au sio? Hii hapa ni shughuli ya ngapi toka ingia kwenye kikundi cha washawasha?
Kusema ukweli hiyo sherehe yetu ya kwanza sio na washawasha. Yeah.
Unaweza labda kutukumbusha kama uliingia lini labda?
Mimi nimeingia mwanzo wa kundi.
Mwanzo wa kundi.
Yeah.
Ilikuwa ni lini?
Kama sikosei mwezi wa 7 hivi.
Mwezi wa 7.
Yeah.
2020 na ngapi? Ama ilikuwa ni 1000 na ngapi kwa nyuma?
2025.
2025.
Yeah.
Hongera sana.
Nani?
Neno moja kwa siku ya leo, na una kipi cha kuambia labda kina mama kuhusiana na siku ya leo?
Yaani siku ya leo kina mama mwenzangu. Yaani sijui utasemaje jamani, nashindwa kuongea kiufupi.
Yaani furaha imepitiliza.
Yaani Yaani.
mpaka nashindwa kujicontrol. Au sio?
Yeah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Guys, nazidi kusogea niongee na kundi ya washa washa. Hawa ni akina mama ambao wanajiamini. Jambo.
Jambo.
Unaendeleaje?
Uko poa.
Iangalie basi kamera kuone vizuri. Tugeuke hivi. Tugeuke hivi ili kamera ituone tulivyong'aa. Umependeza.
Asante.
Wakumuita nani vile?
Emirance.
Emirance. Mama nani?
Mama V, Mama Zedi.
Mama V, Mama Zedi. Mama mwenye watoto wawili.
Yeah.
Baba mtoto wako anaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Hongera sana.
Asante.
Vipi siku ya leo unaionaje kwanza?
Siku Ya leo ni special sana.
Special sana.
Yani
Kwako ama kwa kila mtu?
Kwangu nahisi hata pia kwa kila mtu.
Hata kwangu mimi.
Hata kwako pia itakuwa ni special. Maana wakina mama bila wakina baba tusingefika hapa hata vile vile.
Tusingefika hapa. Yeah. Cause ni special kwa kila mtu.
Yeah.
Yeah. Umevalia t-shirt au umevalia kitenge yako mrazi, umevalia nguo ya akina mama wa Washawasha. Sasa sijui kama wewe ni nani kwenye kundi ya Washawasha.
Mimi kwenye Washawasha nipo na kamati tu ya juu. Sisi ni wanakamati.
Wanakamati.
Yeah.
Yani
Na mimi ni mwanamemba kwenye kamati huko.
Sekta yani sekta gani? Yani wewe kiongozi, mshauri nini?
Mimi ni secretary.
Sekreta. Mwandishi. Kwa kila kitu unakifahamu wewe.
Yeah.
Tuambie shughuli imechukua milioni ngapi?
Hii shughuli na milioni 4.5 hivi.
Milioni 4.5.
Yeah.
Hivi mmechangiza nusu nusu au mmetoka mahali pengine huko?
Si wenyewe vile vile tunaweza. Ukiangalia kwanza ni superwoman. Yaani tunaweza cha kwanza hicho. Japokuwa na aliyetusaidia naye vile vile ni kina mama. Yeah, tumejichangiza pia na yeye akatusaidia.
Akawasaidia. Au sio? Vipi, unaona sherehe inaendeleaje mpaka muda huu?
Sherehe inaendelea vizuri sana.
Vizuri sana.
Sana tu.
Yeah. Una muda gani kwenye kundi ya Washawasha?
Sisi tulianza nayo.
Mlianza nao. Ilikuwa mwaka gani hivyo?
2024.
2024. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Siku gani?
Nakumbuka tulianza Jumapili ile. Jumapili ilikuwa kama tarehe kidogo zimenichanganya.
Tarehe zimekuchanganya.
Yeah.
Au sio? Hongera sana.
Asante.
Nimependa sana kwa muda wako.
Amina.
Guys, akina mama wapo wengi huku na hao wengine mimi sijaongea nao. Cause nataka unipe muda jamani, tuangalie kamera ile pale. Tuangalie kamera akina mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, naendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Georgetta.
Georgetta, mama nani?
Vile vile mimi ni superwoman, naitwa Mama Die. Mama Die, Mama Masoka na watoto wawili
Au sio? Mama superwoman.
Superwoman kama superwoman.
Akina mama mnaweza.
Tunajiamini sana.
Tunajiamini sana. Lengo la kundi hapa ni nini?
Lengo la kundi letu yani kwa sababu kujishughulisha. Kundi letu lina miradi pia. Ya mwanamke anatakiwa awe na miradi. Kwa hiyo kundi letu sio la kukurupuka tu. Tulikaa chini tukafikiria tuweke kundi kwa sababu gani? Wanawake tuwe tunajiburudisha kidogo vile vile.
Au sio? Hizo miradi ni miradi gani? Mna mabodaboda, mna mashamba, mnauza vitu gani?
Yaani sisi ni wafanyabiashara.
Biashara.
Ya, kila mtu ana biashara yake ambayo anafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tunajishughulisha na biashara.
Kwa kila mtu amepewa biashara na kundi.
Kulisha familia yake na kukuza familia. Mpongeze sana huyo mwanamke. Ya, kwa sababu anapambania familia yake kama siku ya leo. Siku ya leo sisi tunajiamini sana, ndio maana ikawekwa siku special kwa sababu ya wanawake.
Wanawake.
Wanawake tunapambana. Wanawake tunakuza watoto bila wanaume na watoto wetu wana afya nzuri, wanakuwa vizuri, wanasoma kama hivyo yani.
Kama hivyo.
Lakini sio eti kwa sababu eti masingomaza, hapana. Kuna wale walioolewa na wale masingomaza. Tunajishirikisha wote kwa pamoja.
Hivyo hivyo. Hivi uliingia kwenye kundi ya Washawasha ilikuwa ni nini?
Washawasha ilikuwa ni mwezi wa 7, tariki siwezi kufahamu, ilikuwa ni 2024.
24.
Ya, na mimi ndo mwenyekiti wa hiyo kundi.
Kwa hiyo mwanzilishi ni wewe?
Mwanzilishi wa kundi hili ni mimi, na mimi ndo mwenyekiti na wasimamia watu wangu.
Hivi maana kwenye kundi ya Washawasha kuna kina mama ambao wana umri mkubwa kushinda wewe. Hivi unapataje kwanza kauli ya kuambia mama twende hivi ama twende hivi? Hiyo nguvu unaipataje kwanza?
Unaweza ukaniona ni mdogo kwa kuniona tu muonekano wangu. Ya. Naweza nikawa mdogo kwa twende tu hivyo hivyo mnaniona mimi ni mdogo, lakini mimi sio mdogo. Inategemea na akili ya mtu na upangaji wa maneno wa mtu. Yeah.
Idea ya kufungua kundi kama naye alikupa nani? Ama nani ambaye alikuunga mkono akasema kuwa inatakiwa tufanye kitu kama na hichi?
Idea hii nilikaa mwenyewe tu chini nikaa ninafikiria kwa nini tusifanye miradi wanawake, tuwe na kundi letu. Nikawa nashirikisha watu wengine, nikawaambia pale, wakanisapoti hivyo hivyo na wenyewe walipenda.
Yeah.
Kitu kama hivyo.
Baada ya kupokea labda swala lako, walichukuliaje ulivyoona?
Walifurahi. Walifurahi kama gisi unavyoona tulivyokuwa na furaha kwa siku ya leo. Ya, ndo watu wangu wale wa kundi. Kwao wanapenda sana kundi yangu. Na wananiheshimu sana japokuwa mimi ni mdogo. Wananiheshimu sana na mimi nawaheshimu na ninawapenda pia.
Lengo kuu la kundi yetu ni kwa sababu ya kuhimiza kina mama wafanye biashara ama kuna vitu vingine?
Wafanye biashara na mwanamke kama mwanamke usiwe mpweke, jiunge hata kwenye makundi. Sasa makundi yenyewe inategemea ni kundi gani.
Kundi gani?
Ili kundi letu tunaheshimika na tunajiheshimu kama mnavyotuona, hata sare yetu ni ya vitenge. Yeah.
Mmegharamika shilingi ngapi?
Hivi vitenge vyetu tumegharamika bei tu ya 50 50, sio sana ya.
Mpo wana memba wangapi? Maana 50 50 na memba mkikoa 200 hapo tunachoma 100.
Hapo tuko 14 Afrika. Mwingine mmoja huko Marekani.
Marekani.
Ya ndo wa 15, tuko 15 tu.
15.
Yeah.
Sasa hiyo Marekani vipi naye amehusishwa kwenye sherehe ama vipi?
Hawezi kukosa. Hawezi kukosa kwa sababu naye ni superwoman. Vile vile sherehe yetu tulifanya kwa sababu unajua ni tarehe 8 mwezi wa 3. Ni masuperwoman ni wote duniani. Akina mama wote, mama wanaojua leba. Ya leo ni siku yao.
Siku yao. Au sio?
Ndio.
Siku ya leo umeionaje kwanza kama wewe?
Kwanza siku ya leo mimi nimependa sana. Nimependa sana kwa sababu naweza nikasema moja au mbili. Sababu ya kwanza, Mungu ametujali sana na ametupenda sana kwa sababu kuanzia mwezi wa pili mpaka kufika mwezi wa 3 hapajakaa kuanzia asubuhi mpaka usiku pasinyeshe.
Pasinyeshe.
Lakini siku ya leo kwa sababu ni siku ya masuperwoman, ni special kwa sababu ya wanawake wote. Mungu ameweka mkono hapa kunyesha wala manyunyu yoyote hayakutupa kabisa. Nimefurahishwa sana hicho kitu.
Kwa kitu ambacho kimekuvutia sana ni kutokuonyesha dalili za mvua ama mvua kunyesha.
Yaani hapo tu nimependa sana kwa sababu mvua waga inaharibu sana. Jua waga iharibu, mvua ndo inaharibu sana.
Inaharibu sana.
Lakini nimeshukuru Mungu sana na nimependa kwa sababu mvua haijanyesha kabisa.
Yeah, au sio? Vipi? Tutaishia hapa kundi yetu ama tutakuwa tunafanya kila tarehe ya siku ya leo ama kila tarehe ya leo?
Ili kundi letu kwa kusema kwa niaba ya masuperwoman, siku kama ya leo kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 lazima hichi kitu tukifanye kwa sababu kujipongeza sisi akina mama.
Akina mama.
Ehe, na sio hivyo tu. Kwenye kundi letu kuna wale ambao kidogo wana ujauzito, kuna wale kaka zao wanachukua wanawake huko wanaoa, kuna mimi wifi yangu anaweza akazaa. Hivyo tunafanyaga kama vile kualikana yani. Kuna mwaliko unatembea kwa sisi wanawashawasha wote ili kundi letu la Superwoman. Tunaalikana, tunafanya sherehe kwa pamoja.
Hivi mtu akisema washawasha inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili? Maana wengine hawajasoma.
Sisi ni Superwoman. Vile vile kama tulitia hilo jina la washawasha ni kwa sababu sisi ni watu wa matukio.
Matukio.
Yaani tunapigiwa matukio pap. Hivi nikwambie kwanza, nikuulize swali. Toka umezaliwa, sherehe ushawahi kuisikia na kuiona?
Ndo nimeiona mara kutoka nizaliwe kiukweli.
Aha. Hivi kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuiona kwenye miaka yako yote ya kuzaliwa, jua kwamba kuna wengine wamekwazika, yani wamewashwa. Kidogo tukaweka na kale kawashawasha kwa sababu sisi ni watu wenye matukio yetu. Yaani tunafanyaga matukio yale ambayo watu hawajawahi yani hawatarajii. Sisi tunayafanya hayo matukio.
Au sio? Kwa tuseme hela ipo.
Pepa inaongea maneno kidogo, hela nyingi.
Kwa hivi tukiangalia kwenye sherehe pale tumegharimika kama milioni ngapi?
Tunajiamini. Yaani hapo wenyewe mnaona kuanzia jezi kichwani kwetu tu bila 60 huwezi kupata hizi nywele. 60 hiyo.
Nywele
Yeah. Nywele zetu hizi nguo ni 50. Kiatu chenyewe kinachukua 35,000. Ehe.
35.
Nyewe wenyewe mnajua mziki unachukuliwa kwa bei gani?
Tunaelewa.
Mchele saizi una bei gani? Nyama kilo na bei gani? Steki ya tambi ina bei gani? Soda hivyo hivyo, sio soda hizo 500 500. Tumeanza kujala kupandisha kwa sababu kuna viongozi hapo ya kukodi viti, kukodi hizo turubali kama mnavyoona hapo, ya kualika hao watu vile vile ni hela inaongea.
Hawa pia Kestolite mmeziacha, kwa nini uziache?
Kesto zipo. Kesto zipo, Balimi ipo, kuna Niko vile vile ya. Kuna kinywaji kinaitwa Niko kiko hapo. Yaani hapo tuna vinywaji vitatu.
Vitatu.
Hapo kuna Kesto, kuna Balimi, kuna Niko.
Mama, wewe kama mama kiongozi, hesabu zako haraka haraka unajua kama ni milioni ngapi?
Yaani hapo milioni 2.5 haijafanya kazi. Yaani hapo imelala kabisa.
Hela ipo.
Hela inaongea maneno kidogo.
Maneno kidogo,
Hatuna mambo mengi. Ni watoto wadogo ambao tunajiamini sana.
Tunajiamini Una kipi cha kuongea labda siku ya leo?
Siku ya leo niseme kwamba nimeandaa kitu changu vizuri, kimeenda vizuri, nimependezwa sana. Na ninashukuru wa ndugu waalikwa wote ambao nimewaalika, wamepata mialiko na wamekuja kwa wakati. Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Sana.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante pia.
Okay.
Guys, nimechukua muda mchache kuongea na kina mama wa Washawasha. Najua leo ni sikukuu ya kina mama ulimwenguni, najua peke yako umeona na umeongea machache kuhusiana na siku ya leo na wamejisikiaje kuhusiana na siku ya leo. Bali hapa Sadi TV wewe wa Kwanza kupata update zetu, subscribe bana. Nyuma kamera si mwingine ni director Maston, atupowi atubowi, niite Topaz GR Mr Kabrani Kadogo, tuonane duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.